Maoni yetu sisi wanachama wa chini kabisa, wapiga kura wako, tumeshapiga kura mara nyingi sana toka 95 na alhamdulillah kwa mambo hayo tunashinda mapema sana asubuhi. Sasa ndugu zetu upande wa pili wao ni mahodari wa kuiba kura. Sasa je, tukishakamilisha zoezi la upigaji kura, mara nyingi wao kwenye swala la kutangaza matokeo ya mgombea wa mwisho wa urais, hapo ndio hutia mpira kwa pani. Je, unatuambia nini mwenyekiti wetu kwa swala hili?
Mpira dakika 90, si ndio? Mpira ni dakika, una vipindi vingapi? Sasa wao eti wanachosema kwamba dakika 45 za mwanzo waingie wao, wacheze peke yao, refa wao, linesman wao, nyavu tupu, wafunge wanayotaka. Nyinyi hammo, hampo. Halafu siku ya kipindi cha pili ndio muitwe eti sasa njoni tuendelee. Dale magoli 60 tulofunga mwanzo nayo yanaingia kwenye hesabu. Jamani, ukifika na watawala wenye akili za kihuni kama hizo, sasa wewe utakayezikubali ndio utakuwa na matatizo. Maana una kanuni ambazo huwezi kuendesha hata mechi ya mpira. Unataka uendeshe nchi na unategemea kwamba eti unyamaze kimya, ukisema wewe unavunja amani. Huu ujinga mkubwa. Huu ujinga mkubwa sana. Mkiukubali ni nyinyi mnaniuliza mimi. Mimi ninachosema, mimi na viongozi wenzangu, naamini na nyinyi hamkubali ujinga huu. Hamkubali, haingii akilini. Halafu useme mtu aliopatikana kwa utaratibu huo ndio ajiendeshe nchi hii, mwisho wa majumba ataanguka.